Well, kumekuwa na watu wengi wakiniambia niongelee kuhusu issue nzima ya series ambazo zinafanyika YouTube sasa hivi. Of course, upande mzima wa series Tanzania umehamia YouTube na watu wanajitahidi kufanya katika ubora uliko hali ya juu. Well, nikasema nipite na moja ya story ambazo watu wanazungumzia sana na series ambayo inazungumziwa sana kwa street ni series ya Pressure ambayo iko chini ya Chado Master. Of course nikapata nafasi ya kuifuatilia mpaka episode ambayo imefikia sasa hivi, almost episode ya 38 hivyo 39 maybe if I'm not mistaken, na nimeiangalia. Of course ni type of stories ambazo zilikuwa zinafanyika zamani, story fulani ambazo zinahusu masuala ya ukombozi wa kijiji, though ukombozi wake wa hii story umekuwa tofauti kidogo na zile ambazo zamani. Ukombozi huu unahusiana masuala mazima ya mahusiano, pia masuala mazima ya serikali yani ina communicate vipi na jamii yake au ile utendaji wao wa kazi uko vipi. So mimi nimeiona imekaa kitofauti sana, na shout out kwa yule ambaye ameandika ile story, kama ni Chado mwenyewe, of course story ni nzuri, lakini changamoto imekuja katika upande mmoja. Story imesimama sana though kuna matawi ambayo yalikuwa yanatengenezwa alafu baadaye yanapotea bila ya kupata taarifa ama info yoyote. Unajua tawi unapolikata katika series, at least uonyeshe kuna scene au episode nzima ambayo inakwenda kuwa tawi la series yako. Alafu tawi ambalo linavunjika katika series ni tawi ambalo lina nguvu, tawi ambalo linakuja kuunganisha na story nyingine. Of course tawi ambalo linakuja kuzuka katikati mwa story ni rahisi sana kukatika na watu wasiulize, lakini tawi ambalo linaonekana mwanzoni mwa story linaunga story alafu baadaye linapotea bila watu kupata info yoyote, ili tawi limevunjika vipi, hiyo inakuwa ni mwanzo wa kuharibu kazi yako. Of course watu wanaendelea kufuatilia tamthilia kwa sababu tu pengine katika matawi yako yote uliyachora kuna tawi moja ndio lenye nguvu na watu wanatamani kuendelea kulifuatilia, lakini unakuta tawi lingine pia lilikuwa na nguvu linaunganisha story nzima, unalivunja alafu unapoteza maana ya story nzima. Of course nikaangalia kuna familia moja ya jamaa mmoja hivi ambaye alikuwa anampenda na dada yake, anampenda yule mdada aitwa Jojo of course, lakini Jojo akawa anampenda Hemedi Chande, and then tukawa tunapata kama mkanganyiko baina ya familia ya Jojo, Hemedi Chande pia na mdogo wake Baruti, and then Baruti akaja kufanya tukio mdogo wake na Jojo yule Salma if I'm not mistaken, akambaka. Yani yule mzee wa misumari tulikuwa tunategemea tuone story yake kwa inaendelea na familia yake baada ya kuzuia harusi ya mdogo wake ambaye ni Kidemjau anamuita hivyo, na baadaye tukawa tumuone Kidemjau yuko wapi, mzee wa misumari hatujui yuko wapi. Of course ni kijiji kimoja, tusisahau story inahusu kijiji kimoja. Kwa kama ni kijiji kimoja, maana yake tungeona hata kwenye baadhi ya matukio. Mimi najua hivi vitu huwa vinatokea kwa sababu mara nyingi wakati unaanzisha series kuna watu huwa unawapanga, mnafika location, unahadithia story yako, hadithi yako iko vipi, and then at the end of the day mnakuta mnakorofishana. Mnapokorofishana siku zote wewe ambaye boss au tajiri uliandaa ile kazi, hakikisha kama kazi yako ni low budget, hakikisha mtu unamnyenyekea, yaani hakikisha unamnyenyekea mtu ili kazi yako iende. Lakini mwisho wa siku ukiamua na wewe uvimbe, alafu mtu ambaye ushamtengenezea character kubwa unamvimbia, anaona yes, kuja mimi nikuvimbie, alafu tuone kazi yako inaenda vipi. So haya mambo mimi naona ndio yana happen sana katika upande mzima wa filamu Tanzania. So kama inawezekana, watu wawe makini sana hizi kazi. Of course kazi hizi ndo ambazo zinakufanya wewe uende mbele zaidi. Kama unamfilisha mwenzako kwenye kazi moja, imagine kuna siku anatoboa anafanya kazi kubwa zaidi, alafu utahitajika, then ushaharibu, ushania kambi, mambo yanakuwa endi fresh. So maoni yangu kwa waandaaji ama wasimamizi wa series ya Pressure, watengeneze namna nzuri ya kufanya tawi ambalo lilikuwa linamuhusu mzee wa misumari na yule Kidemjau ambao alikuwa anaunganika na kina Bonge na yule mshikaji wa Vingunguti sijui, and then story ilikuwa inanoga alafu akapotea. Tengenezeni mazingira mazuri ya kurudisha lile tawi at least kwa episode moja, alafu ndo lipotezeni, yani kwa sababu ili hadithi ishe, inabidi migogoro ife.
Au migogoro iishe, kuwatengenezea mazingira ya wale migogoro yao ife kabisa. Ikisha kufa and then tunaendelea na hao wengine ambao wanapigania masuala mazima ya mahusiano, au sio? Usisahau kusubscribe bwana.